Popote pale ulipo rafiki, na kukaribisha katika kipindi cha Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo. Kumbuka tu vipindi vya Neema na Kweli vinakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu kupitia station hii ya redio ambayo unatumia kusikiliza, na kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho haya kupitia Facebook, YouTube pamoja na podcast, mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili yako wewe unanisikiliza, ili kuweza kujenga imani yako kwa kukupatia maarifa ili ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa maneno mengine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo, ili upate matokeo kama ya Kristo. Mafundisho haya ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa ama yameandaliwa maalum kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo. Na kwa maana hiyo, kama wewe sio mwanafunzi wa Kristo anaweza akakupa shida kidogo, lakini pia kama una nia kwamba unatazama kile ambacho umekuwa ukikiamini kwa miaka yote hakikupi matokeo yanayofanania kile ambacho Biblia inasema, basi pia nakukaribisha usikilize mafundisho haya, yatakusaidia, yataanza kujibu baadhi ya maswali uliyokuwa nayo. Kumbuka tu, ukifikiri vibaya utaamini vibaya, na ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo fanya maamuzi ya kubadilisha namna ambavyo unafikiri, na namna pekee unaweza kubadilisha namna ambavyo unafikiri ni kufikiri kama Kristo. Tumekuwa tuna wakati mzuri. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli. Lakini sio hivyo tu, kwamba na wao wamekuwa wakichukua kile ambacho wamejifunza kutoka katika neno la Mungu na kwenda kuwafikishia wengine. Hilo ni la muhimu sana rafiki, wewe unanisikiliza. Usiwe msikilizaji tu, unaposikiliza nenda kamshirikishe na mwingine. Unavomshirikisha na mwingine, Roho Mtakatifu ataendelea kukufunulia mambo kwenye neno hilo ulilolisema. Si neno la Mungu, yani unaweza ukachukua mstari mmoja ukahubiri milele yote. Kwa wale ambao wanafuatilia injili hapa duniani wanafahamu kuna mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Billy Graham kule Marekani. Billy Graham kwenye mikutano yake yote alikuwa anahubiri kwa kutumia Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Yeye ndo alifanya huo mstari ukawa maarufu, na mamilioni kwa mamilioni ya watu wameokoka katika mikutano yake. Hakuwahi kubadilisha hata siku moja. Kila siku alipokuwa akisimama mahali popote, iwe kwenye mkutano wa nje, iwe ni mkutano wa ndani, alikuwa akifundisha Yohana 3:16, na kila siku utasikia kitu kipya kutoka katika fundisho lake. Na alikaa kwenye huduma zaidi ya miaka 60. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo tunapokufundisha kitu, tukakuletea neno la Mungu ukasikiliza, ukapata ufunuo, unaporudia Roho Mtakatifu anakufunulia zaidi. Unaporudia kusikiliza tena, Roho Mtakatifu anakufunulia zaidi. Lakini sio hivyo tu, pia unavyotoka kwenda kuwashirikisha na wengine, Roho Mtakatifu anakufunulia zaidi. Wakati unamshirikisha mwingine, Roho Mtakatifu anakufunulia zaidi. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana yale ambayo unajifunza pia uende ukawashirikisha wengine. Kwa kufanya hivyo, tunakuwa tumewapelekea watu uzima wa milele. Uzima wa milele ni nini? Bwana Yesu anasema katika Yohana 17 mstari wa 2 hadi wa 3, anasema kama vile ambavyo umewapa wote wenye mwili awape uzima wa milele. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo kadri unavyoenda kuwapelekea watu habari za kumwelewa Mungu kwa kina na kumwelewa Yesu Kristo, maana yake ni kwamba unawapelekea uzima wa milele. Na kumbuka Bwana Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Na hivyo unakuwa umedhihirisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Kumbuka tu mwanafunzi ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho, ama mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Na nataka tuanze somo jipya siku ya leo, na sijajua tutaenda nalo kwa muda gani, lakini somo linalosema lina kichwa, kama unaandika andika hivi: kusudi la kuumbwa mwanadamu. Kusudi la kuumbwa mwanadamu. Ama kama nataka kuandika kwa kirefu, kusudi la kuumbwa mwanadamu hapa duniani. Kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu hapa duniani? Kwa nini Mungu alimuumba mtu? Kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Ndio kitu ambacho nataka tukiangalie kuanzia siku ya leo. Si kwa sababu ya watu kutokujitambua, kwa sababu ya watu kutokuelewa kwa nini ameumbwa, kwa nini yuko hapa duniani, then imewasababisha kwamba kuishi kwao na ushiriki wao hapa duniani umekuwa hauna matunda ama hauna matokeo yale ambayo Mungu alikusudia. Na tukija kwenye, haswa tukija kwenye Wakristo na watu walio Wakristo kwa ujumla wake, lakini pia watu waliookoka ama waliozaliwa mara ya pili, Na wao nao wamekuwa wana tabia kujifunza neno la Mungu pasipo kuelewa. Huwa nasema hivi, kwa wale sasa, najua kuna wengine mmeokoka sana, kwa hiyo mtanisamea tu kwenye hii lugha, lakini kwa wale ambao wamewahi kuangalia sinema ama kuangalia tamthilia, ukikuta sinema iko katikati, hujui ilipoanzia, ni vigumu sana kuweza kuelewa nini kinaendelea. Iwe tamthilia ama iwe sinema. Kwa hiyo na Wakristo wengi na hasa na watumishi pia wanawafundisha watu hawajawaanzishia story mwanzo. Kwa hiyo hawa watu hawajui mwanzo ulikuwaje. Kwa hiyo wameingizwa tu katikati, wamekuta story kuna Yesu, kuna mtu anaitwa Yesu wa Nazareti. Huyu Yesu wa Nazareti alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuja akafa msalabani, alikufa msalabani watu waokoke, dhambi zao ziondolewe, watu waende mbinguni. Kwa hiyo wanahangaika na hicho kitu, lakini hawajui chimbuko, hawajui mwanzo ilikuwaje. Ukielewa mwanzo ulikuwaje, then ukaja ukaelezwa habari ya wokovu, ni rahisi sana kuelewa. Ukijua kusudi la wewe kuumbwa hapa duniani na wajibu wako ambao Mungu alikusudia baada ya kukuumba hapa duniani, itakusaidia wewe kuweza kufunction, kuenenda sawa sawa na vile ambavyo ulikusudiwa. Itakusaidia wewe kuweza kutimiza wajibu wako na kutimiza malengo ambayo Mungu alikusudia juu yako. Kwa hiyo ni muhimu sana rafiki ukajua kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu, kwa nini Mungu amekuumba wewe duniani hapa, kwa nini wewe uko hapa, kwa nini hakukuumba mbinguni, kwa nini hakuumba na malaika, kwa nini wewe haukuwa mmoja wa wale malaika, kwa nini amekuumba kama mwanadamu na akakuumbia hapa duniani, kwa nini hakukuumbia mbinguni, kwa nini amekuja kukuumbia hapa duniani? Sasa ni maswali ambayo tunatakiwa tuweze kuyajibu, na mpaka umeweza kujibu haya maswali utakuwa ni Mkristo ambaye haujiamini, utakuwa ni mtu ambaye unatishwa na kitu chochote. In fact utakuwa ni muhanga wa mazingira. Kwa Kiingereza wanasema victim of circumstances, kwamba mazingira ndio atakayokupangia uishije. Na kwa hiyo siku moja unaweza ukawa una furaha, siku nyingine ukawa una huzuni, siku nyingine unajiona unapendwa na Mungu sana, siku nyingine unaona kama vile unachukiwa na Mungu. Kwa hiyo utakuwa ni Mkristo, mimi huwa naita Mkristo yoyo. Unakuwa Mkristo yoyo, uko up and down, juu na chini, juu na chini. Kwa hiyo ndio maana tunakuja na hili somo sasa, tunasema tunataka tujitambue, tunataka tuelewe, nataka nijue kwa nini Mungu aliniumba hapa duniani, kusudi la Mungu kuniumba ni nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kuna maswali mengi ya kujiuliza rafiki, na kama haujiulizi maswali then utakuwa kuna shida. Nakumbuka miaka hiyo ya zamani nikawa naabudu kwenye kanisa moja, niko kwenye madarasa yaitwa madarasa ya Roho Mtakatifu. Nilikuwa napenda kuuliza maswali kwa sababu napenda kujifunza, na wafundishaji wangu wakawa wananikaripia, hawataki maswali. Sasa bila mtu kuwa na maswali utajifunzaje? Si kama hauna swali huwezi ukaona jibu. Si watu wengi ambao wamesikiliza mafundisho ya Neema na Kweli na yakawavutia ni watu ambao walikuwa wana maswali. Watu ambao walikuwa hawana maswali hawezi kuona majibu, lakini kama una maswali ndeni ukisikiliza mafundisho utaanza kupata majibu yako. Sasa baada ya kusema hayo, kumbuka somo letu linasema kusudi la kuumbwa mwanadamu hapa duniani. Kusudi la kuumbwa mwanadamu ama kusudi la kuumbwa mwanadamu hapa duniani. Kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Sasa kabla ya kuanza kuchambua na kuangalia, napenda tuangalie kidogo, tujikumbushe kidogo kuhusu Mungu, sifa na tabia ya Mungu, na haswa katika engo ndogo sana kuhusiana na swali hili ambalo tunaenda kulizungumza. Shida tulionayo rafiki ni kwamba watu wengi wamekuwa hawamuelewi Mungu, ama yani kuna mkanganyiko huko, especially kwenye watu waliokoka, kwamba sifa na tabia za Mungu wamempa shetani na sifa na tabia za shetani wamempa Mungu, na hili ni tatizo. Ndio maana leo hii Wakristo wengi na haswa waliookoka wana imani katika uwezo wa shetani na uaminifu wa shetani zaidi kuliko kuwa na imani katika uwezo na uaminifu wa Mungu. Ndio maana wanaamini tu kwamba nikikosea kidogo tu, chochote nitakachofanya ibilisi ananibamiza, lakini nikifanya tendo jema mpaka Mungu aje atokeze, sio leo. Sasa hili ni tatizo. Kwa hiyo nataka tujikumbushe kidogo. Twende Isaya 46. Isaya 46, tutaanza mstari ule wa 9 mpaka wa 10. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Isaya 46 9 hadi 10. Mungu anasema hivi, anasema kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Kwa hiyo anasema mimi ni Mungu wala hakuna mwingine. Na rafiki, lazima ujifunze kutia huo msimamo kwamba jifunze kutambua Mungu ni mmoja na hakuna Mungu mwingine zaidi ya Mungu ambaye unamwabudu. Wanaweza wakaita, kuna sehemu mbalimbali duniani wanaita huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. No, no, no. Mungu ni mmoja na anasema kwamba hakuna Mungu mwingine. Tuko sawa?
Alafu anasema mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Kwa hiyo anasema moja, mimi ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Lakini pia mbili, anasema mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Kwa hiyo ina maana sifa na tabia yake ni tofauti. Kwa hiyo kuna Mungu mmoja na anasema hakuna mwingine, lakini pia anasema hakuna mwingine aliye kama mimi. Kwa maana katika sifa na tabia yake hakuna yeyote anaweza kumfanania. Alafu anasema hivi, anakueleza kwa nini sasa mstari wa 10. Anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Anamaanisha nini? Anasema mimi nautangaza mwisho tangu mwanzo. Nautangaza mwisho tangu mwanzo. Ndio maana kwa mfano ukienda kwenye una haja ya kwenda, lakini ukienda kwenye Mwanzo mlango wa 17, Mungu anamtokezea Abraham, anamwambia Abraham, jina lako halitakuwa Abraham tena, jina lako litakuwa Abraham. Kwa maana kuanzia leo hii nimekufanya wewe kuwa baba wa mataifa mengi. Kumbuka hapa Abraham ana changamoto. Si? Abraham ana changamoto. Kwanza amepata mtoto mmoja kwa mjakazi ambaye ni Ishmael, lakini ana Sara mke wake bado hajaweza kubeba mimba. Alafu Mungu anazungumza, anasema kwamba wewe utakuwa baba wa mataifa mengi. Alichofanya Mungu nini? Ametangaza mwisho tangu mwanzo. Leo hii kila mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo anaitwa ni mzao wa Abrahamu. Kwa hiyo ukichukua mabilioni ya watu wanaojiita Wakristo leo hii duniani wote hao pamoja na Wayahudi wenyewe, chimbuko lao nani? Abraham. Kwa hiyo anatangaza mwisho tangu mwanzo. Na ndio maana watu wengine wanapata shida wanaposikiliza neno. Anasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo sisi tulipona, imeshatimia. Alafu mtu anasema kama tulipona, mbona bado naona na maumivu, mbona bado na uvimbe, mbona bado nasikia kizunguzungu, mbona si, anashindwa kuelewa kwamba Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo. Anakuonyesha matokeo tangu mwanzo. Anakuambia hivi ndivyo ilivyo. Kwa maneno mengine anakuja hapa mwanzo, anakutangazia mwisho ulivyo, alafu anaanza kukusaidia ili wewe ufananie na ule mwisho ulivyo. Sasa angalia hivi. Mstari wa 10 naurudia tena. Anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hiyo anasema Mungu akisema shauri lake linasimama, naye atatimiza mapenzi yake yote. Kwa maneno mengine, hakuna anayeweza kupindua kusudi la Mungu. Hakuna anayeweza kugeuza kile ambacho Mungu ametangaza, kile ambacho Mungu amekusudia, kile ambacho shauri lake limeamua. Hakuna anayeweza kubadilisha. Hakuna anaweza kubadilisha mpango wa Mungu. Hakuna anaweza kubadilisha kusudi la Mungu. Kwa kile ambacho Mungu amekusudia juu ya maisha yako, hakuna yeyote anayeweza kukibadilisha. Hakuna yeyote anaweza kukipindua. Hakuna. Hakuna. Ngoja nikupe ushahidi mwingine. Kwa hiyo anasema anatangaza tangu mwanzo. Sasa tunafahamu mwanzo wetu sisi ni kwenye kitabu cha Mwanzo, kwa maana nyingine Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo. Lakini kabla ya kwenda huko, tuende kuonyesha sehemu nyingine, tuende kwenye Zaburi. Zaburi ya 33 na mstari wa 11. Zaburi ya 33 mstari wa 11. Anasema hivi: shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Anasema shauri la Bwana linasimama milele. Anasema makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Kile ambacho Mungu amekusudia juu ya maisha yako hakuna anayeweza kukibadilisha. Kile ambacho Mungu amekusudia juu ya mwanadamu hakuna anayeweza kukibadilisha. Kumbuka ni Mungu ambaye anatangaza mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo tukienda kwenye bustani ya Eden tutaona mtizamo wa Mungu ulikuwa nini, kwamba Mungu alikusudia nini. Na usisahau, sio tu kwamba shauri lake linasimama, anasema kusudi lake linasimama, hakuna anaweza kupindua, hakuna anaweza kubadilisha. Angalia, shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Kwa kama kuna kusudi ameanzisha kuhusu mwanadamu, atatimiza hilo kusudi katika kizazi hichi cha kwanza, kizazi kitakachofuata atatimiza, kizazi kingine kitakachofuata atatimiza, na hivyo hivyo milele na milele na milele. Kwa hiyo kitu cha kwanza nataka ujue kwamba sifa na tabia ya Mungu, anatangaza mwisho tangu mwanzo, na akisema shauri lake linasimama, na kisha anatenda sawa sawa na vile ambavyo amesema. Tuko sawa sawa? Okay. Nataka pia tuone kitu kingine kimoja. Twende kwenye Malaki mlango wa 3, Malaki mlango wa 3 alafu mstari ule wa 6 a. Nasoma Malaki 3:6a. Anasema kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu. Mungu anasema yeye hana nini? Hana kigeugeu. Sasa naomba nisome hii kwenye tafsiri ya Nisome kwenye tafsiri ya nini? Tafsiri ya neno. Biblia tafsiri ya neno. Angalia anavyosema. Anasema hivi, hiyo nani, Malaki 3a. Anasema mimi Bwana sibadiliki. Kwa hiyo Mungu anasema yeye habadiliki, ama kwa lugha nyingine anasema yeye hana kigeugeu. Kwa hiyo anasema natangaza mwisho tangu mwanzo, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatimiza mapenzi yangu yote. Kwa nini? Kwa sababu mimi sina kigeugeu, mimi Mungu sibadiliki. Kwa hiyo usipoelewa hilo jambo litakusumbua. Kwa hiyo lazima uwe na huo mtizamo tunapoenda kuangalia kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu hapa duniani. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa baada ya hayo utangulizi huo mchache, twende kwenye kitabu cha Mwanzo. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo. Nimesema hayo kwa sababu kuna mambo mengi sana tutazungumza. Kuna mambo mengi sana tutazungumza. Sasa naomba niweke dondoo nyingine ambayo itatusaidia. Dondoo nyingine ni hii rafiki, kwamba ukitaka kuelewa kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu na kuumba hii dunia, sawa, ama ukitaka kuelewa kusudi la uumbaji wa Mungu kuhusu mwanadamu na kila kitu kinachomzunguka mwanadamu, utapata ile kusudi katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza na Mwanzo mlango wa pili. Mwanzo mlango wa kwanza na Mwanzo mlango wa pili itakupa hiyo picha. Tunapoingia Mwanzo mlango wa tatu, linaingia tatizo. Tatizo la uasi. Adamu na Eva wanamuasi Mungu. Kwa Mungu anaanza mchakato wa kuleta marekebisho. Kwa hiyo unaendelea na huo mchakato. Unapofika kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 21 na mlango wa 22, utaona inafanana na Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Tofauti tu kwenye Ufunuo 22 mti wa ujuzi wa mema na mabaya haupo, na kwa maana hiyo mauti haipo. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo kumbuka hilo siku zote kwamba ukitaka kujua kusudi la Mungu, angalia Mwanzo 1, Mwanzo 2. Na ukisoma Mwanzo mlango wa kwanza na mlango wa pili kwa makini ukauelewa, then kila sehemu utakayosoma kwenye Biblia utakuta ni story inajirudia tu, ni kitu hicho hicho kinajirudia. Theme ni hiyo hiyo, maudhui ni hayo hayo. Sasa baada ya kusema hayo, nataka tuangalie kusudi la kumuumba Mungu. Kumbuka ukienda Mwanzo mlango wa kwanza anasema hivi, hapo mwanzo, mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Sasa nataka tuanze mstari wa kwanza, kitu kimoja kwanza. Leo tunaweka zege, tunaweka msingi, utangulizi. Picha ya watu wengi walionayo kuhusu Mungu ni picha ambayo si nisemeje, ni picha ambayo si sahihi. Wengine wana picha ya Mungu kwa sababu ya kuhadithiwa, wameelezewa, lakini hawajataka kumjua Mungu, hawajataka kujifunza na kumwelewa Mungu. Watu wengi wakisikia kuhusu Mungu, picha ya kwanza inayokuja kichwani ni kwamba amekaa kwenye kiti anahukumu. Kwa hiyo picha yao ya Mungu ni Mungu anayehukumu, ni Mungu ambaye ana hasira, ni mbaba mmoja amekaa na hasira, anakuvizia ukikosea, anakupiga nyundo kichwani, anakutupa jehanamu. Ndio picha watu wengi walionayo kwamba ni Mungu ambaye anakosea, kwamba ikitokea ukutoa fungu la 10 basi anakuvuruga, anakuletea magonjwa, watoto wako wanaumwa, wewe mwenyewe unaumwa, kama ulikuwa na magari anapata ajali, kisa tu kutoa fungu la 10. Yaani ni Mungu ambaye anavuruga yani. Yaani picha walionayo ya Mungu ni kama vile wamemgeuza Mungu amekuwa teja yani. Kwamba asipopata fix anaanza kufanya vurugu. Mungu hayuko hivyo rafiki. Ukitaka kumjua Mungu na kumwelewa Mungu, jifunze kusoma mwenyewe katika neno. Mwambie Roho Mtakatifu, naomba unieleweshe, nifunulie, nieleweshe kuhusu Mungu. Roho ni mwaminifu, atakufundisha. Kwa hiyo ukitaka kumwelewa Mungu, sehemu nzuri kabisa ya kuanzia ni kwenye neno lake. Na Mwanzo mlango wa kwanza, angalia anavyosema. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa picha ya kwanza tunayopata kuhusu Mungu, sentensi ya kwanza tunayopata kuhusu Mungu, tunayoambiwa kutoka katika kitabu kinachomhusu yeye mwenyewe. Si watu wengi hawajui kwamba Biblia inamhusu Mungu mwenyewe. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo unapata picha gani? Unapata kwa picha ya kwanza, unapata kwamba Mungu ni Mungu mchapakazi. Mungu ni Mungu mchapakazi. Nataka hiyo picha ya kwanza, nataka uipate. Ndio anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo Mungu mmoja ni Mungu mchapakazi. Picha ya pili unayopata ni kwamba Mungu ni Mungu muumbaji. Sio tu kwamba ni mchapakazi, lakini pia ni muumbaji. Kwa maana anaumba ama anatengeneza vitu ambavyo havikuwepo. Kwa hiyo ndio picha ya kwanza ambayo Mungu alitaka wewe uwe nayo kuhusu yeye. Sasa nikuulize swali, je, hiyo ndio picha ulionayo rafiki kuhusu Mungu? Hiyo ndio picha ulionayo? Maanake yeye mwenyewe kwenye kitabu chake ametaka kitu cha kwanza kabisa ujue kuhusu yeye kwamba yeye ni Mungu aliye mchapakazi.
Na sio mchapakazi wa kawaida, mchapakazi ambaye ni muumbaji. Je, ndo picha ulionayo? Ama picha ulionayo ni kwamba yeye ni mhukumu, kwamba yeye anachukia watu, kwamba ana hasira na watu, kwamba ukikosea tu kidogo, ukifanya dhambi kidogo kama inavyoitwa, anakupiga nyundo na kutupa jehanamu. Picha gani ulionayo kuhusu Mungu? Maana mtizamo ulionao kuhusu Mungu utaamua uishi maisha ya namna gani hapa duniani. Kumbuka nishasema katika hata vipindi vilivyopita kwamba Mungu anataka, hichi ndicho alichonituma mwaka 2009. Aliniambia nenda kawaeleze Watanzania. Akaambia ukiweza kuwaonyesha watu wangu kwamba mimi ni Mungu niliye mwema na baba aliyejaa upendo na rafiki aliye mwaminifu, utakuwa umefanya kazi yangu nzuri sana. Na ndo kitu ambacho tumekuwa tukijaribu kuonyesha, kitu ambacho tumekuwa tukijaribu kukufundisha kila itwapo leo, kwamba Mungu ni Mungu aliye mwema, ni baba aliyejaa upendo, ni rafiki aliye mwaminifu. Kwa hiyo picha ya kwanza ambayo alitaka wewe uione kwamba yeye ni Mungu mchapakazi, na sio tu kwamba ni Mungu mchapakazi, lakini pia ni Mungu muumbaji. Yeye ni muumbaji. Alafu anasema mstari wa pili, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Sasa nataka upate picha nyingine hii. Dunia, anasema ule mstari wa pili, angalia anasema ule mstari wa pili, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa hiyo anasema dunia nzima ilikuwa imejawa na giza. Kwa kabla ya Mungu kufanya hatua yoyote, kuchukua hatua yoyote, anasema na iwe nuru, na iwe nuru, na iwe nuru. Kwa maneno mengine aliwasha taa. Najua kama unaingia kwenye chumba alafu ukakuta vitu vimevurugwa usiku, alafu umeingia ukajikwaa ukadondoka, alafu ukagundua kwamba kuna vitu vimewekwa shagalabagala ndani ya chumba, kama una akili timamu, kitu cha kwanza utakachofanya ni kuwasha taa chumbani kwako. Utawasha taa ili upate mwanga, uweze kuona hizo vurugu zilivyo na ujue namna ya kupanga, ili kila kitu ukirudishe katika nafasi yake. Na kitu ambacho Mungu alifanya cha kwanza kabisa, alisema na iwe nuru. Sasa tunafahamu sisi tunapata nuru tunapopata maarifa. Ndio maana anasema Zaburi ya 119 nadhani mstari wa 105. Zaburi ya 119 mstari wa 105 anasema neno lako ni taa ya nini? Tuje tukaangalie, maana tukisema tu hivi hivi wengine. Zaburi ya 119 na mstari wa 105. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Angalia anavyosema rafiki. Si ni muhimu sana ukatia macho yako kwenye neno la Mungu. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo neno la Mungu linaleta nuru. Kwa hiyo unapopata maarifa unaanza kuona. Lakini ukiwa kwenye Zaburi ya 119 hiyo hiyo, twende mstari ule 130. Mstari wa 130. Anasema hivi, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Kwa hiyo anasema neno linapofafanuliwa linaleta nuru na mjinga anapata maarifa. Kwa hiyo kitu cha kwanza kama unataka kurekebisha maisha yako, kitu ambacho tunajifunza katika uumbaji wa Mungu, kwamba lazima upate maarifa kwanza. Huwezi ukarekebisha maisha yako kama hauna maarifa. Kwa hiyo kama unataka kutoka kimaisha kwenye eneo la fedha na uchumi, kwenye eneo la afya, kwenye eneo la mahusiano ya wewe na Mungu, kwenye eneo lolote, kitu cha kwanza unachotakiwa kufuata ni maarifa. Anasema maarifa yakija kutoka kwenye neno la Mungu yanaleta nuru, yanaleta nuru. Maarifa, ufahamu sote unaambatana na nuru. Kwa hiyo Mungu akasema na iwe nuru kwanza. Kabla hajaumba akawasha taa. Kwa hiyo na wewe kabla hujachukua hatua yoyote ya kutoka, lazima ujifunze upate maarifa kwanza. Maarifa yataleta nuru, then utaanza kuona wapi nianze kurekebisha. Sasa kumbuka tunaangalia kusudi la Mungu kuumba mwanadamu, na leo tulikuwa tunaweka utangulizi. Muda umetuishia, tupate break, tukirudi tutamalizia.
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo tunayotumainia, kusadiki kabisa uwepo wa mambo tusiyoyaona.
Ile haki ipatikanayo kwa imani yasema hivi, usiseme moyoni mwako nani atakayepanda juu kumleta Kristo chini, ama nani atakayekwenda kuzimuni kumpandisha Kristo juu, ili nini? Ili aje atupe wokovu. Anasema bali nasemaje? Anasema lile neno li karibu nawe, li katika moyo wako na katika kinywa chako. Ndio lile neno la imani tunalo lihubiri. Kwamba nini? Ukiamini kwa moyo wako kuwa Mungu alimfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu utapata haki, na ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana utapata wokovu. Kwa hiyo anasema nikiamini alafu kisha nikasema ama nikakiri, ndio nakuwa nimeachilia nini? Nimeachilia imani. Na hii imani inaingia kwenye nini? Inaingia kwenye neema. Na hii neema ambayo ni Yesu Kristo nakuwa nimempokea, napata nini? Napata wokovu.
Katika DVD hii ya Imani Itendayo Kazi yenye sehemu 6, Mwalimu Huruma Gadi anafundisha kwa nini imani, imani ni nini, itifaki ya imani, utii wa imani, shaka adui wa imani na imani isiyotetereka. Ili kuagiza nakala yako tupigie simu namba 0764500242 au 0673500242 au tuandikie kwa barua pepe info@neemanakweli.org.
Baada ya mapumziko mafupi rafiki, kama unasema kwa kuwa nimejua Mungu hana kigeugeu, kwa kuwa nimejua Mungu habadiliki, mimi nataka huyu awe Mungu wangu. Njia ya kwanza kabisa ya kufanya ili huyu Mungu asiyekuwa na kigeugeu, huyu Mungu asiyebadilika, huyu Mungu ambaye kusudi lake na shauri lake linasimama milele, ni kumpokea Yesu Kristo mwanae kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hivyo kama uko tayari, fanya maombi yafuatayo kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, naamini kwa moyo wangu wote Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi yangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, nakukaribisha katika familia ya Mungu. Kaa ufurahie pamoja na wana wa Mungu. Neema ya Yesu Kristo iwe juu yako, Roho Mtakatifu akulinde, akuongoze, akufundishe na kupatia urithi wako miongoni mwa watakatifu walio katika nuru. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi na wewe. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.